Ibani, mambo vipi tena mtazamaji wa EMTV? Mimi naitwa Alex Ali 26 number kutokea headquarters za EMTV. Ibani, behind the camera niko na Kabaisa Mtumbadi, moja kati ya vijana ambao wanatusupport sana kwenye kazi yetu. Ibani, kama nilivyokuambia, make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa watu wengine ili mradi uzidi kutusupport sisi vijana wadogo wadogo fulani hivi. Leo bana ni siku nzuri sana kwetu, maana leo tumeamua tuingie kwa P .BOY Striker kuja kujua na yeye vitu gani ambavyo amevifaidi kwenye maisha yake ya muziki, vitu gani amemiliki kwenye muziki wake. Mimi nadhani kwamba ni sikuachi kinyonge, atakuwa yuko ndani mzee wetu, twenzetu tukamcheki mara moja. Eh bana, twende. Kodi P .BOY Striker. Oya, mambo ni sana. Harakati mzee wangu.
Naenda.
Kizazi sana.
Kizazi.
Na kuona umepoa nyumbani.
Imepoa, Mungu anasaidia. Karibuni.
Harakati nasemaje lakini?
Mungu anasaidia fresh.
Leo tumekubamba mwanangu.
Yeah. Amefika ghafla, mbona siri? Unaona uniambia?
Sana. Sasa babu, nadhani kwamba kuna moja mbili tatu ambayo watazamaji wanatamani wajue kutoka kwako. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi watakao tu ujieleze mwenyewe vitu gani ambavyo umemiliki kwenye muziki wako na vitu gani ambavyo vingine vinakufanya hata kama uache muziki, kitu gani ambacho kitakufanya usihangaike na maisha yale, vitu kama hizo. Hem, shika hii mic tuishi nayo.
Yeah, poa, nimeshukuru sana. Naitwa P .BOY Striker, wengi wananifahamu, CEO wa Team Striker, pia mwangalizi wa Wadunge Family Worldwide. Yaani vingi ambavyo naweza kusema au nusu ambayo imeshaniridhisha, ambayo nimemiliki kwenye kazi yangu ya muziki. Kwanza ni jumba ambayo nimelalia ile hapa, ambayo nalalia ndani. Naweza kusema ni faida ya muziki. So hamna nyasi juu, kuna bati, mnaelewa ni hela gani. Ndani ndo kama hivi, sema baraza ndo kama halijasetiwa vizuri. Ya, lakini kuna viti maalum ambavyo vinaishi maeneo haya havipo, kuna ile flat screen alipo kwenye ukuta, labda li radio hapa la zoezi. Yeah, sema yakikaa fresh basi. Na mengine yapo mengi sana njiani, kuna vyuma vinatembea, so hata nikipoa kikazi nahisi nitapata mzigo na kula na watoto. So siwezi nikataja majina hichi hichi hichi, hapana, ni vingi ambao wanaishi na pi karibu na hakika wanavifahamu vifaa ambavyo wanavimiliki. TV na ndi flat screen lipo chumbani, Lipo chumbani, labda nilitoe walione kama barazani halijabandikwa, lakini vipo. Mimi naweza kusema nishaishi na ndoa mbili. Mke wangu wa kwanza yupo Canada na watoto wangu wawili. Alafu na mke ambaye anaishi naye sasa hivi ana watoto wawili. So na watoto wanne kwa jumla, na wanawake ambao naishi nao ni wawili. Mwanamke wangu wa kwanza mimi naweza kusema ni issue za shuleni, tulitoka shuleni huko ndo kabla sijaanza kazi ya muziki. Yeah, wa pili tuliriziana, sio kama alikuja kimziki, tulipendana nikamchukua. Ndo kama hivyo. Vyombo vya umeme. Mimi sitaki kuzungumza, lakini sasa ni boda, niseme in short, ni boda, zinazunguka kitaa, ripoti narudi kwa pi. Yeah.
Ni kama ngapi?
Mbili.
Na zote umenunua kupitia muziki.
Yeah.
Kuna watu ambao ni watazamaji ambao pengine hawajajipata kama ulivyojipata wewe, ambao ni wasanii. Wewe unaweza kuwaambia vitu gani?
Vizuri kuinvest sana kwenye kazi kwa sababu nao upate kufaidi vitu vingi zaidi. Yaani wekeza nguvu zote kwenye kazi ili uzidi kupata vingi zaidi. Yaani niwaambie tu hivyo, kwa hiyo wapambane sana.
Wasanii wangapi ambao ushawahi kukutana nao ukaona kabisa wamewashinda maisha?
Ambao mimi nakutana nao na nikiwacheki
Tuseme hapa kwetu.
kwa hapa nyumbani Samboa ni wengi. Ni wengi ila siwezi nikawataja majina hapana. Yeah.
Lakini kuna wengine kabisa wanajulikana lakini hivyo.
Yeah, kuna mtu anaweza kusema naye tunaishi kwenye brand hizo zote moja, lakini nikimwangalia namcompare mara moja. Wewe hapa namzidi vitu vingi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawashauri nini sasa?
Amna wao naweza nikawashauri kidogo, au niseme kikubwa ni kule kufocus, kupambana. Kama unapopambana wewe ndio vitu vinakuja vingi, management zinakuja nyingi, na management wakikuelewa vizuri ndo utapata vitu vingi zaidi. Utanunua vitu vingi zaidi, yeah. Ndo kama hivyo. Kikubwa ni kupambana na wakaze sana.
Pengine kuna lolote ambalo unaweza pia ukawaambia ili na wao wapate kipato kama cha kwako.
Ya, ndo maana nilisema kwanza wawekeze nguvu, yani wawekeze nguvu zao kwenye kazi ya muziki. Wafikirie sana kuhusu muziki. So mpaka nilishindwa na shule, ina maana hata darasani nilikuwa naimba sana. Teacher anafundisha kule, mimi nilikuwa naandika nyimbo, so yani sema akili nyingi niliwekeza kwenye kazi ya muziki, ndio maana sasa hivi pia Wanamkompea kama hivyo anavyokompea sasa hivi. Ndio kama hivyo.
Tuzungumzie bodaboda ambazo umesema unamiliki.
Ndio.
Ulizinunua zote kwa pamoja, aidha kuna namna ulichukua moja moja moja?
Amna zilikuja kwa awamu tofauti.
Alafu moja ulinunua kama msimu gani?
Iliingia 2021.
Long time sana. Ulipata bado mapema.
Hamna kawaida.
Ile ya pili
Kawaida. Ya pili nilinunua 20 nani 2023.
na mauzo yake yanaendaje?
Ni bei kawaida sana. Bodaboda ambazo zinafahamika, kuna za milioni 2, 700,000, 500,000 hivyo hivyo. Na
Ina maana ya pili ndio umeingiza msimu huu tu juzi juzi hapo.
ani majuzi kati mwaka jana lakini. Hamna kawaida. Kawaida, yeah.
Okay, labda tuingie kwenye masuala ya social media kuhusiana na YouTube. YouTube yako imekaaje?
YouTube yangu ipo fresh. Ya vigezo vimekaa fresh, inalipa, naelewa na watu wanajua hivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna ngoma sasa hivi umetoa jana. Jana umesema umepost sijui status.
Unaiona ya audio imepanda ja mimi nafikiri ina siku kama 4 hivi. Na ni Jumamosi ndo location ya video. Yeah.
P-Boy kwa nini mara nyingi hapendagi kushindana?
Au shindani upo sema solo wa kuonesha bayana bana. Naweza nikasikiza kazi asema hii hapa tupelekeshane moto. Sasa sitomwambia jamaa kwamba hii kazi yako nataka tushindane. Lakini hata mtu nimempindua ghafla ndo atasema hii blaza ameni target yeye.
Ila kuna namna ushazoea bolingo sana.
Wafanyeje?
Ushazoea bolingo sana.
Bolingo. Akote mimi napita.
Ila bolingo ndo sana.
Ndo mziki niloanza kuimba.
Ila kati ya nyimbo hizi kama tuchukulie mfano wa Singomaza na hizi zingine nyimbo za kawaida, tuchukulie nyimbo ambayo ni ya mdogo wako nani?
Fighter.
Fighter. Hii nani muda amepiga nimetest ile namba ya X. Tunaona kama ni miondoko iko tofauti.
Ndio.
Yeah. Kuna kama ya Coco imekaa kibolingo.
Ndio.
Sawa, na hii nyingine hii hapo imekaa kibongo flava, tuzungumzie hiyo.
Ndio.
Wapi ambapo kuna mashahidi
Mashabiki wengi. Anaweza kusema mafans wangu mimi wanaridhika kwa kila style nitakayoifanya. Lakini mabadiliko nayaona nikifanya rumba. Sasa viewers zinakuwa zinakuja nyingi sana sana sana. So mimi naweza kusema in short kwamba wao wanaelewa sana uimbaji wa Bolingo rumba. Yani nikifanya rumba hapo ndo nakuwa na waua kabisa.
nikwambia kuna namna watu washakuzoea huku sana.
Ndio.
Pengine kuna chochote ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wa EMTV, wa
Yeah.
EMTV.
Mimi niseme kwanza nawapenda sana. Nawapenda sana na wanapozidi kutusaidia kushare kazi zetu, sisi tunakuwa tunashukuru pia na kusubscribe channel zetu kuanzia TV zetu na channel za artist, tunakuwa tunapenda. So kikubwa wasituchoke na wawe sana kwenye attention, wakae kwenye attention kusubiri video ya Naiona. Location itakuwa ni Jumamosi, tunashoot na Spy Mkorofi. Yeah.
Hivi P-Boy ana tattoo?
Pia na tatu ndio.
Hii tattoo ina maana gani sasa?
Hata tu tatu ina maana yake, sema mimi siwezi sasa niafungulie watu, hapana. Mimi najua nilipigia tatu yangu kwa kitu gani na inamaanisha nini. Yeah.
Okay, umesema kwamba uko ndani ya mjengo wako, sasa tunaona kama vile mjengo wako una mapambo mengi.
Unataka sana.
Inabidi tujue sana.
Tuanzie hapa kwa samahani. Bwana, mimi nikwambia tu mtazamaji wa EMTV kama alivyokuambia P-Boy Striker, anakuambia anamiliki vitu vingi sana na ikiwemo kuna vingine pia tumeviona ni vigeni kwenye ukuta wake pia. Tunatamani atuambie sasa hivi vitu na vinahusiana nini na yeye na vinalenga nini kwenye maisha yake. Tuzungumzie nyota kwanza.
Kwanza naweza kusema kwamba haya majamaa ambao walifanya kazi humu ndani, kuna mapambo mengine wameongeza wao. Mimi nilikuwa niwaambia waandike Wadunge Family Worldwide, ndio ambao waliweka Wadunge, nikamwambia wabandike P-Boy Striker.
Okay.
Hii nyota mimi nahisi waliweka kama pambo la kuongeza tu. Ila nimependa, huwa nikapenda. Ndo kama hivyo.
Na Wadunge pia hiyo.
Wadunge upande wa pili, hapa kuna ua.
Pia kuna ili huwa maana yake nini?
Lipi?
Ili.
Hii moja kopi.
Kopafu kama kuna kimshale hivi.
Hamna, ni majamaa ndo waliweka tu.
Kuna namna hapa wameandika the best music video.
Hii hapa ni tunzo ambayo nilipata BMKV Award, ilikuwa ni 2021, Best Video of the Year, ngoma yangu ya Poa.
Poa hii.
By P-Boy Striker ndo kama hivyo.
Okay. Ina maana ndo umeamua kuibandika hapo.
Nikaa nimeweka hapo tu kama kumbukumbu.
Yeah. Kwa hiyo ina maana kuna namna fulani watu wanaweza kusema umeshindwa kununua TV ili tukifika tu enjoy. Umenunua umeweka tuzo nje.
Hamna, TV ipo, TV ipo, TV ipo.
Wakidai nilete fresh.
Fresh.
Lakini TV ipo, sema baraza lijakaa fresh, unaona vyuma vya zoezi sijavitoa toa humo, kwa hiyo mpaka niliseti fresh baraza nitaona na TV kwenye ukuta hapo.
Ya, nimepia. Okay.
Na
Pia P-Boy kuna namna anapiga gym.
mara moja moja ukaza mwili.
Inasaidia lakini.
Ame napenda sana mwili wangu kae kwenye style ambao najisikiaga mimi. So nikijihisi minyama imeongezeka naanza kupasha. Yeah.
Kwa siku unaweza ukapiga kama mara ngapi?
Mimi napiga asubuhi, ila mara nyingi asubuhi ndo nakaa muda sana. Naweza kufuata lisaa nzima. Inapasha tu. Sema vimepungua. Yanapiga asubuhi na jioni, asubuhi jioni kama hivyo.
Ina maana kuna namna pia inakusaidia kwenye masuala ya sauti, vitu kama hizo, kwenye muziki.
Ya hapa nikimaliza hapa napata bafu ndo naelekea mitini, kwa hiyo nataka kukaa vurugu. Sasa ukisikia mtu anaimba kama chizi kule, pi huyo tunafunguana na koe. Yeah.
Bwana, huyu hapa ndo brother yangu P-Boy Striker, mmoja kati ya wasanii ambao ni wa long time sana, na amekwambia mafanikio yake kwenye muziki kama nilivyokuambia vitu kama hizo, na pia ametoa ushauri kwako wewe ambaye ni mwanamuziki ambaye hujajipata, maana amesema kuna wengine ambao ni wanamuziki wametrendi, lakini kuna namna amewashinda maisha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bana, kama alivyokuambia anatakiwa ufocus sana, mweke bosi chini tuongee vizuri. Wewe unasemaje?
Ndo kweli.
Mweke bosi chini, mwambie bosi bana kwa namna fulani tuishi hivi.
Ndo kweli asuluhishe bosi.
Kama nilivyokuambia bana, mimi naitwa Alex Ali 26 number kutokea EMTV. Behind the camera niko na Kabaisa Mtumbadi, na bila kusahau bana nikwambia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili wengine wakaenjoy kama ulivyoenda kuenjoy.
Yeah.
Hem, tumwache ndugu yetu kwanza.
Pull up.
Hizo.
Shwari.
Nakubali.